Nipo katika soko kuu la Mgandini ambalo linategemewa kwa ajili ya biashara ya mboga mboga na matunda, lakini licha ya soko hili kuwa kubwa ambalo ni tegemezi kwa mkoa huu wa Tanga na nje ya mkoa wa Tanga, lakini bado mazingira yake hayaridhishi. Soko hilo la Mgandini lenye takribani wafanyabiashara zaidi ya 1,000 linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ubovu wa miundombinu.
Soko la Mgandini liko pembezoni mwa mfereji mkuu unaokusanya maji yote ya mji. Yaani hapa miundombinu ya soko ilijengwa mwaka 2003, mpaka leo miundombinu hairidhishi.
Mvua ikinyesha kwetu sisi tunanyeshewa na biashara pia haitoki, inakuwa ngumu. Ushanielewa? Inakuwa ngumu kutokana na mazingira. Mtu aweze akaja na mvua na matope haya, unakuta una bidhaa unalala nayo hapo.
Wafanyabiashara hawapo katika utaratibu maalum, kwa hawapo kwenye mpango maalum. Unakuta wengine wamepanga chini, wengine wameminyana sehemu hata za njia, lakini yote hiyo ni kwa sababu soko letu halijawa katika mfumo wa soko rasmi.
Vyoo ndio kabisa, kuna choo kile kule kule kimefungwa kwa ajili ya uchafu, kina huku kuna vyoo vitatu tu, yaani sio vyoo vinavyojengwa, yaani milango mitatu ya kuingilia. Hebu angalia soko na watu wangapi? Watu walikuwa wanakojoa miferejini kule, sasa hivi kojoa miferejini 50,000.
Wafanyabiashara hao pia wamezungumzia kuhusiana na ongezeko la ushuru wa mazao sokoni hapo.
Sisi kreti letu la nyanya moja linatoa kilo 40, lakini tunatakiwa tulipe sawa na mtu mwenye gunia la nyanya, la viazi, la vitunguu au tenga la machungwa lenye uzito wa kilo 100. Gari tulikuwa tunalipa 25,000 kenti, tulipe 30,000. Fuso tulipe 45,000 badala ya 40. Wao wanachong'ang'ania ni kuchukua ushuru, lakini uboreshaji hamna.
Nimezungumza na afisa biashara wa halmashauri ya jiji la Tanga Lucy Marandu ambaye amesema kuwa wako kwenye michakato ya uboreshaji wa soko hilo.
Kwenye bajeti ambayo tunapanga sasa hivi tumetenga kiasi cha milioni 200 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya soko lile kama mifereji, kuboresha vyoo na vitu kama hivyo. Lakini mipango ya muda mrefu ipo. Tumeandika andiko kupitia fedha za miradi mikakati, tumeandika serikali kuu kwa ajili ya kupata fedha ya kuboresha ile soko libomolewe lote kama lile vile lilivyo, lijengwe soko kubwa la kisasa.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.